Waziri wa Nishati Deogratias Ndejembi ameitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuhakikisha kuwa hakuna mfanyabiashara anayeficha mafuta kwa kisingizio cha kusubiri bei za mafuta zipande kutokana na mgogoro unaendelea katika eneo la Mashariki ya Kati ambao umepelekea baadhi ya nchi kukumbana na changamoto za upatikanaji wa mafuta. Akizungumza jijini Dodoma katika kikao na taasisi za wizara zinazosimamia sekta ya mafuta, Mheshimiwa Ndejembi ameeleza kuwa nchi ina usalama mkubwa wa mafuta na kwamba serikali imejipanga vizuri kuhakikisha wananchi katika maeneo yote wanapata huduma bila vikwazo. Hivyo EWURA inapaswa kuhakikisha hakuna mafuta yanayofichwa katika maghala ya kuhifadhi mafuta.
Kwa hiyo upatikanaji wa bidhaa hii ya mafuta umekuwa ni mgumu kidunia, sio sisi tu Tanzania. Lakini kwa jitihada kubwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuhakikisha kwamba tunapata mafuta wakati wote. Sasa nielekeze EWURA kuhakikisha mafuta yote yaliyokuwa hapa nchini, hakuna depo lolote ambalo linaficha mafuta haya kwa kusubiri bei zizidi kupanda duniani. Hakikisheni wakati wote mafuta yanapatikana kuanzia Dar es Salaam mpaka Kyerwa, mafuta yawe yanapatikana wakati wote. Sitarajii kuona watu wakisema hawana mafuta wakati madepo yana mafuta. Tufanye kazi kwa jirani zaidi na wenzetu wa TRA kuhakikisha yale mafuta ambayo yameshapata clearance yanatoka kwa haraka kwenye madepo ili yaweze kuwafikia wananchi.
Aidha, ili kuhakikisha mafuta yote yaliyoagizwa nje ya nchi yanafika kwa mujibu wa mkataba, Mheshimiwa Ndejembi ameelekeza kuundwa kwa timu maalum kufuatilia mwenendo wa uingizaji mafuta nchini ambayo itahusisha wataalam kutoka Wakala wa Uagizaji wa Mafuta kwa Pamoja PBPA, EWURA, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC pamoja na Ulinzi na Usalama.
PBPA, tuhakikishe kwamba mafuta yote ambayo mmeingia mikataba yanafika hapa nchini, na tusisubiri kwamba yako njiani. Tuhakikishe na tukague kwamba ni meli ipi, ipo wapi, inafika lini. Kwa nini nasema hivi? Nimeangalia mwenendo duniani, kuna meli nyingine zinageuzwa zinapelekwa kwenye masoko ambayo hayana mafuta kwa sababu wanapata faida mara mbili mara tatu. Sasa watatuacha sisi kutokuwa na mafuta hapa. Sasa katika hili iundwe timu ya PBPA, EWURA, TPDC na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha tuna track meli hizi kwamba mzigo wote uliodhamiriwa kuja Tanzania unafika Tanzania kwa wakati. Ni jambo moja kusema meli ziko njiani, lakini ni jambo jingine meli kushusha mafuta haya na kufika. Tuhakikishe mafuta haya yanafika Tanzania.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati anayeshughulikia mafuta na gesi asilia Dr. James Mataragio amewahakikishia Watanzania kuwa nchi ina akiba ya kutosha ya mafuta hadi mwezi Julai mwaka huu. Amesema serikali ilichukua hatua za mapema kwa kushirikiana na taasisi zake ili kuhakikisha kunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa mafuta na kwa gharama himilivu. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.